Maisha. Ila ni jinamizi kubwa kwa wengi wanaohitimu hapa nchini. Licha ya changamoto zote wanazopitia hadi kuhitimu, inasikitisha kwamba wengi wao hubaki doro inapofika ni swala la kupata kazi. Takriban watahiniwa 30,000 huweza kuhitimu kila mwaka. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 11 ndio huweza kupata kazi, huku asilimia 89 wakiambulia patupu. Jiunge nami kwenye Kaa Rada tuweze kuchambua swala hili chanya. Pauline ni mkazi wa Bungoma. Alifanikiwa kuhitimu mwaka wa 2018. Anaeleza changamoto alizopitia tangu kuhitimu hadi leo.
Okay, I'm Pauline and I graduated in 2018. I did a degree in BCom, specializing in accounting. Well, nimetarmac for 3 years. Like nimekuja hii place mara mob sana. Every time I come naambiwa, oh, mara HR hayuko. Ile siku nimempata na ananiambia that she will call me. And it's just tired, but since you want that job, you have to keep trying mpaka ile siku itajipa. Na kuna places utaenda and they will tell you there is this job, give us this amount. Kuna corruptions and pia juu wewe ni dem, unaweza enda upate watu wengine, mabosses wengine wanaume, and like they want to do some things with you.
Na je, wasia wake kwa waliohitimu ni upi?
Mi naweza ambia, if you're in school, maybe you've just graduated ama you're expecting to graduate, do something else. If kazi kama haipatikani, look for something else ya kukukeep busy, because ukikaa hivyo utakuwa frustrated sana.
Ukosefu wa ajira ni bahari ya kina kirefu. Hebu tuangazie upande wa waajiri. Nini haswa wanachohitaji ili kutoa ajira? Quinton Juma ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Flyers Groups of Companies. Naye ana yepi ya kutuelezea?
I am Juma Quinton. I'm the founder and CEO of Flyers Group of Companies. Insurance agency, we've managed to work with around 7 employees so far who are freelance agents for our insurance agency. Percentage of our employees, so far we haven't been able to work with the elderly. We are only working with the young and enthusiastic guys who can deliver, most of which are under the age of 25 years. Some have recently graduated and others are still awaiting graduation, but as how they have worked previously with us, we can confirm that they are people who can deliver.
Inaonekana kuna mengi tusiyoyajua. Hebu tueleze siri ni gani ili kumwezesha mtahiniwa kupata kazi?
It is noble for them to note that employees nowadays are not looking for the kind of grade you got in university. They are not looking for the first class, they are not looking for the second class upper, neither are they looking for the lower or pass. They are looking at the necessary skills somebody has to deliver when doing a certain job.
Na kwa watahiniwa je? Licha ya kushuhudia wanayopitia watangulizi wao, wamejipanga vipi na kuweka mikakati gani kuweza kuepuka janga hili? Christoph ni mwanafunzi wa shahada ya utangazaji katika Chuo Kikuu cha Kibabii. Mtazamo wake ni upi kwenye swala hili?
Naitwa Chris, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 graduating class katika Chuo Kikuu cha Kibabii hapa Bungoma. Hizo challenges tumekuwa kama wanafunzi tuliweza kuanzisha mpango wa kujipanga kama wanahabari na tukaweza kuanzisha kitu kama radio. Tuko na ukurasa pale Facebook, tuko na fan page. Huwa tunafanya show na tunaweka pale ya kujipanga, angalau media house pale nje ikuone umejituma, alafu labda ikupatie kazi ama yani opportunity tu itokee from nowhere. Unaambiwa ukijituma, kujituma kwako kunalipa. Lazima ujitume, lazima kama mwanahabari uwe na ule uwezo wa kujitolea kufanya kazi hata kama ulipwi, lakini ukiwa na ile hope siku moja utakuja kuajiriwa na kupata hiyo kazi.
Licha ya jitihada za serikali katika kutengeneza nafasi za kazi, ni dhahiri kuwa mengi yanahitaji kufanywa. Jina langu ni Nicholas Anelka, nikitamatisha makala ya Kaa Rada na kuaga kwa msemo baada ya dhiki ni faraja.